Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote naomba sana tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuneemesha neema nyingi sana. Kwa jina naitwa Arif Suria, mkurugenzi wa dawa na tablighi, ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali bin Bwana, lakini vile vile mwenyekiti wa Markaz Tabligh Tanzania, mwenyekiti wa Miraj Tanzania, mwenyekiti wa umoja wa taasisi za kuhudumia jamii ambayo inaitwa Khidmatul Umma, taasisi ambayo imejumuisha taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa umoja wao tuna matawi katika nchi mbalimbali duniani, lakini tawi la Tanzania mimi ndo mwenyekiti. Khidmatul Umma maana yake kuhudumia jamii. Jamii ina mahitaji mawili, inahitaji chakula cha roho na inahitaji mahitaji ya mwili. Inahitaji mahitaji ya roho na mahitaji ya mwili. Ama kwa ajili ya mahitaji ya roho, kwa kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwa kushirikiana na taasisi za ndani na nje ya nchi, tunaleta mashehe mbalimbali kwa ajili ya kufikisha dawa katika sehemu mbalimbali ndani ya nchi yetu. Alhamdulillah, kazi inafanyika kubwa na faida kubwa inapatikana. Watu wanamjua Mwenyezi Mungu, alafu wanafanya utiifu mkubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile kwa mamlaka yaliyokuwepo juu yao. Alhamdulillah, watu wanakuwa watiifu, watu wanaacha pombe, wanaacha mabangi, wanaacha madawa ya kulevya, wanaacha ujambazi, wanaacha vitu vyote vyenye maovu na wanakuwa wema. Alhamdulillah, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa kitengo hicho cha dawa na tablighi katika ofisi yake, inaleta faida kubwa sana. Lakini vile vile kwa ajili ya kuhudumia jamii, mahitaji ya jamii, kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania tunashirikiana na taasisi za nje na ndani ya nchi. Tunatafuta misaada mbalimbali, kama leo mnavyoona tunagawa cherehani hivyo, akina mama wanapata cherehani, watakwenda kushona, watapata riski. Lakini vile vile tunagawa bidhaa zile ambazo ndugu zetu watauza, watapata faida na wataendelea na biashara. Lakini vile vile tunagawa baskeli za walemavu, lakini vile vile tunagawa wheelchair. Watanzania wenzangu, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kupitia serikali yake tunapata msaada mkubwa sana wa day to day activities zetu, kazi zetu za kila siku. Hivi ninavyoongea na nyinyi, kuna kliniki yetu inatembea, hii medical clinic inatembea vijijini. Tumeanza vijiji vya Kisarawe, tukaenda vijiji vya Kibiti, tukaenda vijiji vya Rufiji. Alhamdulillah, kote huko tunapata msaada kuanzia waziri wa afya dada yetu Ummy Mwalimu, mashallah, anatusaidia sana. Mganga mkuu wa serikali anatusaidia sana, yuko bega na bega kwa bega na sisi. Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge anatusaidia sana. Mkuu wa wilaya wa Kisarawe, mkuu wa wilaya ya Kibiti, mkuu wa wilaya Rufiji, wote hao wanahakikisha medical clinic inafanya kazi vizuri katika sehemu zao. Vile vile tunajenga sisi nyumba 7 Mafia, watu waliokuwa wamepata ajali ya moto Mafia. Alhamdulillah, tunamshukuru sana mkuu wa wilaya Engineer Ntemo Martin, yuko na sisi bega kwa bega. Sisi hatujui supervision, hatujui hesabu ya fedha, tunamtumia fedha yeye, anasimamia ujenzi yeye sasa hivi, na nyumba karibu zinakamilika. Hii ndio serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, inachapa kazi, watu wako tayari kufanya kazi. Ndugu zangu, tuna taasisi yetu ambayo tunashirikiana nayo ya JAI, wote mnaijua, Jamiatul Akhlaqul Islam, inafanya kazi kubwa sana. Tunapata ushirikiano wa serikali, waziri wa afya, mganga mkuu na mahospitali yote, waganga wanatusaidia. Tunajitahidi alhamdulillah, tunafikisha sisi madawa katika hospitali mbalimbali, tunafikisha vyakula kwa wagonjwa, lakini vile vile wale wagonjwa wanakuwa wanapona, tunawafikisha majumbani mwao, tunawapa usafiri. Lakini vile vile sasa hivi tumepata taarifa kwamba kuna uhaba wa damu. Alhamdulillah, sisi JAI kwa kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania tumechukua azma hiyo ya kufanya mchango wa damu na kufikisha katika mahospitali wanayohitaji. Ndugu yangu Mtanzania, naomba utusaidie kwa ajili ya kuchanga damu. Naomba nitoe wito huo kwa Watanzania, tusaidiane kwa ajili ya kuchanga damu kwa ajili ya kuwapa Wagonjwa wetu. Leo mgonjwa yule anaumwa, kesho utaumwa wewe. Leo yule anahitaji damu, kesho utahitaji wewe. Kwa hiyo tunaomba tusaidiane. Kuchangia damu haihitaji fedha, kuchangia damu haihitaji kitu, basi mwili wako tu unaenda kukabidhi na kupima, wala kutoa damu, unaweka akiba, inakuwa sadaka tu, sadaka yako hii kwa ajili ya mgonjwa. Ndugu zangu, sisemi hayo kwa serikali ya Tanzania kwa kusikia sikia tu. Serikali ya Tanzania kwa kupitia vyombo vyake mbalimbali, vyombo vya ulinzi na usalama, tunapata msaada mkubwa sana katika serikali. Naomba sana Watanzania wote tushirikiane na mama yetu Samia Suluhu Hassan ili mambo yaende haraka iwezekanavyo. Naomba tusaidiane sana kushirikiana na mama yetu Samia Suluhu Hassan ili tupate mabadiliko ya haraka na kazi iendelee. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri mama yetu Samia Suluhu Hassan, amjaze kheri Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali bin Bwana, lakini vile vile serikali yote, viongozi wote wa serikali na wote ambao tunashirikiana nao katika kuhudumia jamii kupitia chakula cha roho na chakula cha mwili. Allah ajaze kheri wote, asanteni sana. Auliza. Tunagawa bidhaa mbalimbali za biashara kama 200, lakini vile vile tunagawa wheelchair, tunagawa nini disabled bicycle, baskeli za walemavu 20, tunagawa wheelchair 20, lakini vile vile tunagawa cherehani 20. Yote gharama yake karibu milioni 80 ya Tanzania.